Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Kagera, kwa masikitiko makubwa napenda kuwatangazia kwamba mkoa wetu wa Kagera umepatwa na mlipuko wa ugonjwa hatari wa kipindupindu. Ugonjwa huu umegundulika tarehe 29 mwezi wa 11 katika wilaya yetu ya Missenyi, kata ya Bugorora, kijiji cha Buchurago. Na mpaka sasa tayari watu wanne wamekwisha fariki, wamepoteza maisha, na watu wanne wamelazwa hospitali wakiendelea na matibabu, lakini watu watatu wametibiwa na kuruhusiwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana wananchi wa mkoa wa Kagera kuchukua tahadhari kubwa kutokana na ugonjwa huu. Sote tunatambua kwamba ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa hatari sana na unaambukiza haraka sana. Tunaendelea na uchunguzi, tunafuatilia watu wote ambao walichangamana na wagonjwa wakati wakiugua au wakati wa mazishi, lakini tayari tumechukua sampuli nyingine 18 kwa ajili ya upimaji, na nisikitike kusema kwamba hata huku Goziba tayari kuna mtu mwingine amefariki, na kabla ya kufariki kinyesi chake kilipochukuliwa sampuli kilifanana pia na ugonjwa wa kipindupindu. Ingawa bado haijathibitishwa, lakini tuna suspect kwamba na Goziba ugonjwa umefika na kuna mgonjwa mwingine anaendelea na matibabu, naye tumechukua sampuli kwa ajili ya upimaji. Timu yetu imeenda huko Goziba pia, na watakaporudi watatuletea majibu kama imethibitika ni kipindupindu ama la. Nini kifanyike kwa wananchi wote wa mkoa wa Kagera? Kwanza, tuepuke mikusanyiko mikubwa isiyo ya lazima katika kipindi hiki chote ambacho tunakabiliwa na mlipuko huu wa ugonjwa wa kipindupindu, lakini tuepuke kula chakula kwenye mikusanyiko. Tunaweza kufanya shughuli za kibinadamu za kijamii, lakini tukiwa tunachukua tahadhari kubwa, kwa sababu kipindupindu ni hatari na ni ugonjwa unaoambukiza kwa haraka sana. Tunawe mikono kila mara, tusafishe matunda, mboga na vyakula vyetu tunavyokula tusafishe vizuri, lakini tunywe maji yaliyochemshwa, tusinywe maji bila kuchemsha. Wananchi wote tunaomba tuchemshe maji ya kunywa, kwa sababu hichi ni kipindi cha mvua, na kwa sababu hiyo basi ni rahisi vimelea vya magonjwa mbalimbali kusambaa kupitia maji, kupitia mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Lakini tuepuke safari zisizo za lazima katika kipindi hiki, na pale ambapo tunaona mgonjwa yoyote ana dalili ya kipindupindu, basi tutoe taarifa haraka kituo cha afya kilicho karibu na sisi. Tusiendelee na kumhudumia nyumbani sisi wenyewe, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunaendelea kusambaza maambukizo. Tunavyo vifaa vya kutosha tayari, umepokea vifaa vyote muhimu ambavyo vitasaidia katika kudhibiti kuendelea kusambaa kwa ugonjwa huu, lakini pia vitakavyosaidia kutibu ikiwemo maski, apron, gloves pamoja na madawa ya kutosha. Kwa hiyo tunaomba sana, na tumetenga maeneo maalum kwa ajili ya kuweka wagonjwa wa kipindupindu. Tunaomba sana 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 wananchi wote tuchukue tahadhari.